Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala ibadihi alladhina istafa khususan ala afdalihim wa khatamin nabiyyin Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yawma nab'ath fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula'i wa nazzalna alayka kitaban tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji mpenzi wa maktaba ya Majma Bahraini, popote pale ulipo, karibu sana katika mfululizo wa darasa zetu, mawaidha yetu, risala yetu. Naam, katika siku ya leo tumeanza kwa kumshukuru, kumtukuza Allah tabaraka wa taala katika kiwango na katika daraja ambayo anapaswa kutukuzwa, kusifiwa na kuheshimiwa. Na swala na salamu zimwendee mtume, ziwaendee waja wake wema wote waliochagua, hususan mbora wao na wa mwisho wao Nabii Muhammad pamoja na maswahaba zake na watu wa nyumbani kwake. Na tumeanza katika aya miongoni mwa aya ambazo zinapatikana katika surati Nahli aya 89, pale Mwenyezi Mungu anaposema kwamba siku ambao atakapowaita mashahidi wasimame kwa ajili ya umma. Katika kila umma ataitwa shahidi, mtume au nabii ambaye alipelekwa katika kila umma, na akaitwa yeye Nabii Muhammad awe shahidi juu ya watu wake, kwamba sisi ummat Muhammad, Nabii Muhammad atakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu akaitwa kwamba yeye ashuhudie umma wake, na wakati huo umma wake kwamba Mwenyezi Mungu anasema aliteremsha kitabu kwa Muhammad chenye kuelezea kila kitu, kitabu ambacho chenye kuelezea kila kitu, tibiana likulli shay'in, tibiana likulli shay'in, kitabu chenye maelezo ya kila kitu. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kuangalia, je, Qur'ani inaelezea kila kitu? Somo letu la leo linaitwa khilafa. Khilafa tukimaanisha kwamba utawala wa Mwenyezi Mungu, utawala gani ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anautaka uwepo hapa duniani. Tunaanza mada kama hii, somo kama hii, tukirejea katika surati Sad aya 26, pale Mwenyezi Mungu alipomwita nabii wake Daudi. Nabii Daudi kwa mara ya kwanza ndiye mja katika waja wa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu alimchagua kuanzisha khilafa, utawala wa Mwenyezi Mungu, utawala ambao unafuata sheria za Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza. Kipindi hicho wakati Wayahudi wana dola yao ya Kiyahudi, kipindi hicho dola tukufu ya Kiyahudi, kipindi hicho pale Mwenyezi Mungu alipomwambia ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ewe Daudi, sisi tumekuchagua wewe, tumekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi, basi hukumu baina ya watu kwa uadilifu na wala usifate matakwa ya matamanio au matakwa ya nafsi yako ukapotea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo mara ya kwanza kabisa katika historia ya kuumbwa binadamu kwamba Nabii Daudi alikuwa ndo mtu wa kwanza, nabii wa kwanza kuchaguliwa kusimamisha khilafa au utawala wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo khilafa maana yake ni kwamba utawala wa Mwenyezi Mungu ndio unakuwa utawala mkubwa kuliko utawala ambao umewekwa na binadamu. Na tukisema hivi tuna maana kwamba unaposema kwamba pengine wewe ni Muislamu unakuwa unamaanisha nini? Kusema Muislamu maana yake kama tulivyoona katika sura An-Nahl aya 89 kwamba nini? Kwamba wabushila lil muslimin, kwamba hiki kitabu kije kuwa pia ni bishara njema kwa watu ambao wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu maana yake ni kwamba kusalenda, kutii amri za Mwenyezi Mungu, kwamba sheria za Mwenyezi Mungu ndio kwa sheria mama kuliko sheria nyingine zote, which means mamlaka yote ya kuongoza maisha yote hapa duniani kwamba anatakiwa yazingatie sheria na mwongozo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu na si kwingineko, kwamba haki inatoka kwa Mwenyezi Mungu wala usiwe mwenye kutia shaka. Kwa hiyo haki haitoki Washington, haki haitoki kwenye National Assembly, haki haitoki London, haki haitoki Paris Ufaransa. Haki inatoka katika mbingu ya saba, katika arshi ya Mwenyezi Mungu ndipo kwenye haki. Kwa hiyo tunaona katika dunia ya leo kwamba utawala wa Mwenyezi Mungu umeondoka, utawala ambao umeasisiwa kwa mara ya kwanza katika historia na Nabii Daudi katika dola ya tukufu ya Waisraeli ya Wayahudi kipindi hicho, na ambacho khilafa kama hii, uongozi kama huu wa kimungu, utawala wa Mungu tuliuona ukaja kwamba kuna nini, dola ya Israeli tukufu ikaja Kufa au ikaja kuondoka katika zama za Nabii Suleimani. Baada ya kufa Nabii Suleimani, tukaona kwamba ghafla Wayahudi wakapoteza dola, wakawa tena hawana utawala tena wa Mungu. Na ndio maana ukiangalia hata katika historical records, katika movement of history, huwezi ukaona sababu hasa causes for the decline of holy state of Israel, kwamba sababu ni nini za kudondoka dola ya Kiyahudi? Hakuna. Lakini majibu hapo katika Qur'ani inaelezewa kwamba sababu ya kudondoka dola ya Kiyahudi ilikuwa ni dua ya Nabii Suleimani baada ya kumuona jasadi kakaa katika kiti chake, anataka kumlisi jasadi, manake ni kiumbe ambacho hakina roho. Alikiona Nabii Suleimani kwamba kuna kiumbe kimekaa katika kiti chake, alafu Nabii Suleimani kwa sababu alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu akajua hiki ni kiumbe kibaya kinataka kurithi utawala wangu, kwamba kinataka kurithi huu utawala ambao Mwenyezi Mungu ameujalia, ameuasisi kupitia kwa baba yangu Nabii Daudi, kwamba anataka kurithi, afu hiki kiumbe sio kiumbe kizuri, ana utawala ambao sio wa Mwenyezi Mungu anataka kuuleta. Basi Nabii Suleimani katika surati Sadi, tunaona kabisa Nabii Suleimani katika surati Sadi aya kama ya nadhani aya 35 hivi, akanyanyua mikono Nabii Suleimani akaomba dua ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kwanza akaanza kupeleka istighfari, Mwenyezi Mungu nisamee na kuomba usijalie utawala wangu uwe wenye kurithiwa baada ya mimi. Basi baada ya kufa kweli Nabii Suleiman, Wayahudi wakawa wamesambaratika tena, wakapoteza golden years, miaka ya dhahabu, golden age ikaondoka kwa Wayahudi. Hadi leo hawana dola ya Kiyahudi. Kwa hiyo ndio maana wanahangaika sasa hivi kurudisha dola ya Kiyahudi duniani, dola ambayo kwamba wao wanasadikisha kwamba utakuwa ndio utawala wa Mwenyezi Mungu, lakini badala yake wanakuja kukifanya kitu ambacho sio utawala wa Mwenyezi Mungu, kama tutavyokuja kuona katika somo letu hili la leo. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa baada ya kuondoka khilafa, baada ya khilafa kuondoka, tumeona kwamba historia kwamba khilafa ilianzia wapi? Ilianzia katika nani? Katika zama za Nabii Daudi. Lakini tunaona kwamba hata Nabii Muhammad alipokuja alirudisha utawala huu wa Mwenyezi Mungu, kwamba sheria zote zikawa ziko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu yeye ndo Al-Malik. Tukisema Mungu Al-Malik, kwamba kama ilivyokuja katika surati Mulk kwamba lillahi mulku samawati wal ardh, kwamba sheria za Mwenyezi Mungu, kila kilichokuwa mbinguni na ardhini kipo chini ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, kipo chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo mwenye mamlaka katika kila kitu, kwamba katika hukumu zote, mwizi akiiba, sijui atakayezini, sijui mnywa pombe, sijui atakayefanya kosa kadha wa kadha, kwamba tunachukua sheria za Mwenyezi Mungu zije kutoa hukumu. Vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo vimeshushwa, Taurati, Injili, Qur'ani, Zaburi, kwamba vinatakiwa ndio viongoze, viwe na nuru ya kutoa nani, kutoa maamuzi. Taurati, Injili, Qur'an, vitabu kama hivyo kwamba vinatakiwa vitoe mwongozo watu waishi vipi, pamoja na Zaburi. Kwa hiyo leo tunaona kwamba badala yake kwamba baada ya kudondoka Ottoman Empire ambayo ndio ilikuwa katika khilafa ya mwisho kabisa, baada ya kudondoka Ottoman Empire tukaona kwamba kumekuja mbadala wake, kwamba vimezalishwa vitu ambavyo vya ajabu kabisa vinaitwa secular national states. Utasikia republicans, utasikia monarchies, ndio vimekuwa mbadala au warisi wa khilafa. Kwa hiyo tunataka tuambie au tumwambie mtazamaji wa Maktaba ya Majma Bahraini, unaposhiriki uchaguzi ima kwa kugombea au kwa kupiga kura, unafanya kitu gani mbele ya jicho la Mwenyezi Mungu? Maana yake ni kwamba unakataa utawala wa Mwenyezi Mungu usiwepo kabisa. Sawa sawa kama ni mtu ambaye unachukua sepetu ukawa unafukia kaburi ambalo utawala wa Mwenyezi Mungu upo ndani yake, kwamba kaburi ambapo imewekwa khilafa, na wewe ukawa unashindilia kwamba unaongeza, unapiga chepeo kufukia au unagongea msumari mmoja katika jeneza ambalo limebebewa khilafa, na wewe unaongeza unapigilia msumari kwamba isirudi kabisa. Na sasa katika dunia kama leo tunaona katika nchi ambazo kama vile Saudia, Misri, Malaysia, Irani, na hata hapa Tanzania, Pakistani pia vile vile Uturuki, zote zime embrace, zimekumbatia hizi aina mpya za mamlaka ambazo zinaitwa secular national states. Lakini tukirudi katika Uislamu tunaona kabisa kwamba kitendo cha kufanya hivi ni moja kwa moja kwamba tunaenda katika kitu ambacho kinaitwa shirki. Shirki maana yake kwamba kuhukumu hata kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajakiteremsha, kuhukumu kinyume na Mwenyezi Mungu.
Unakuwa unaingia katika shirki, unaingia katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, unamdhulumu Mwenyezi Mungu nafasi yake ya uungu, kwamba Mwenyezi Mungu ndio anatakiwa sheria zake ndio sheria mama, afu nyingine ziwe chini yake. Lakini badala yake kinachokuja kutokea leo kwamba sheria za Mwenyezi Mungu hazifuatwi kabisa, badala yake zimekuwa sheria mpya kabisa, sheria ambazo zimetungwa na binadamu kwa ndio zenye kuendesha maisha ya kibinadamu. Tunaona katika kama Surati Nisa aya 48, Surati Maida aya 72, Surati Tauba aya 31, Surati Al-Imran aya ya 64 na Surati Al-Maida kuanzia aya 44 mpaka 47 inazungumzia kuhusiana. Ndugu mtazamaji, unaweza ukarejea ukafanya murajia katika aya kama hizi, manake aya zipo nyingi ambazo zimejirudia rudia kuonyesha kwamba hiki kitu Mwenyezi Mungu hakipendi, kuingiliwa mamlaka. Shirki ni dhambi katika madhambi makubwa kabisa. Kwa hiyo siwezi kuzikoti aya zote hizi in particular katika somo kama hili kwa sababu ya kuhofia kurefusha darasa likawa refu sana likamchosha mtazamaji au mfuatiliaji, ila mtazamaji anaweza kurejea kwa wakati wake aya nilizozitaja hapo, kwamba aya hizi zote ukizisoma unapata picha kwamba kinachofanyika katika dunia ya sasa ni moja kwa moja kwamba kumpinga Mwenyezi Mungu na kuingia katika shirki au kufru ambayo Mwenyezi Mungu amekuja kuikemea katika Qur'ani. Kwa hiyo tunaona kabisa, kwa mfano labda tukirejea katika sura Tauba aya 31, tunaona Mwenyezi Mungu akisema, bal a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni llahi wal masiha bin maryama wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kama hii akimwambia Nabii Muhammad kwamba wamewafanya wanavyoni wao watu wa ahlul kitabu, watu waliopewa kitabu kabla ummati Muhammad, wamewafanya wanavyoni wao na watawa wao kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu, na pia Masihi Isa yani Yesu pia wakamfanya kuwa Mungu. Hali hawakuamrishwa watu waliopewa ahlul kitabu ambao Mayahudi na Manaswara hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mungu mmoja. Hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni yeye Allah, ametakasika na yale ambayo wanamshirikisha nayo. Sasa iliposhuka aya kama hii, Mtume akawa anaisoma aya kama hii, alitokea sahaba katika masahaba wa Mtume anaitwa Adi ibn Hatim ambaye alikuwa ni Mkristo, akaingia katika ummati Muhammad, akamwambia, ya Rasulullah, Mtume, mbona wao hawaabudu wanavyoni wao? Mtume akamchallenge, akamjibu pia kwa swali, je, hao hawahalalishi ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha? Of course walikuwa wanafanya hivyo wanavyoni wa Kiyahudi na watawa wao, kwamba walikuwa wanahalalisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kwa hiyo kitendo cha kuingia katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu ukahalalisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameharamisha, hapo moja kwa moja utakuwa umefanya shirki, na kitu ambacho hiki leo kinafanyika katika nchi zote za sasa, isipokuwa zile ambazo Mwenyezi Mungu amezichagua kwamba wafanye vitu kama hivyo. Lakini asilimia nchi nyingi za leo kwamba zote zinahalalisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kwa hiyo hapa ndo tunapata kwamba hadithi ya Nabii Muhammad inatimia katika kiongelea kuhusiana kwamba na shirki, kutokuwa na shirki ambayo imetapakaa dunia nzima, kwamba shirki ambayo itakuwa ngumu kuitambua sawa sawa na mdudu chungu mweusi ambaye yupo kwenye jiwe jeusi katika usiku, katika giza, kwamba itakuwa ngumu kujua kama hii ni shirki. Hiki ndio kipindi ambacho Nabii Muhammad alikuwa anatuambia katika hadithi yake kama hiyo, kwamba tunaona leo kwamba shirki kama hii kiasi kwamba hata mashehe ambao wapo katika upande wa madhehebu ya kisufi, upande wa madhehebu ya kisalafi wanashindwa sijui kama wanashindwa kweli kugundua kwamba kitendo cha kushiriki katika siasa kama hizi au kuchukua nafasi yoyote ni msaliti Mwenyezi Mungu na Mtume, na unaingia katika shirki. Na shirki ni dhambi katika madhambi makubwa ambayo sisi tumeonywa kwamba ukifa na dhambi ya shirki bila kutubu, ukajijui kama unafanya shirki au unajijua unaita kibri, au kwa sababu pile kutaka unaona kwamba ni popularity tu au kutaka kuonea watu aibu badala ya kumuonea Mwenyezi Mungu aibu, ukaona shiriki kwenye shirki afu yani ukaona poa poa tu ukachukulia for granted. Dhambi kama ya shirki haisamehewi mbele ya Mwenyezi Mungu bila kutubia dhambi ya shirki. Dhambi ya shirki haisamehewi. Kwa mujibu wa maelezo ya Qur'ani tunaambiwa vitu kama hivyo. Na ukiacha aya tuliongea, ukirejea katika hadithi al-Qudusi, hadithi Qudsi ambayo inapatikana katika Sahihi Bukhari, hadithi ambayo siku ya Kiyama tunaambiwa kwamba Nabii Adam ataambiwa na Mwenyezi Mungu katika kila kundi la watu 1000 atoe watu 999 awapeleke motoni. Nabii Adam atamuuliza Mwenyezi Mungu, liko wapi kundi la motoni? Akamwambia katika kila watu 1000 toa kundi la watu 999 liende motoni.
Hilo ndio kundi la watu ambao watakuwa wanaenda motoni, na maelezo ambayo unaweza kueleza kuhusiana kwamba possibility ya watu 999 kwenda motoni katika watu 1000 ni kwa sababu ya shirki ambayo leo imeenea duniani kote, kwamba shirki ndio dhambi ambayo itaingiza watu katika moto wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuepushe. Na mtu mmoja katika hao watu 1000 ndiye atakuwa muumini wa kweli mbele ya jicho la Mwenyezi Mungu, kwamba ni kweli anatii amri za Mwenyezi Mungu au mfuasi wa kweli wa Nabii Muhammad katika kundi la watu 1000. Kwa hiyo sio vitu vidogo ambavyo leo tunavyoviona kama vimekuwa sawa sawa tu tukaona kwamba watu wanashiriki katika medani za kisiasa, mtu anataka apate nafasi katika serikali, mtu hataki kujiharibia umaarufu wake, hataki kuharibikiwa katika biashara zake, badala yake anakubali kujisalimisha kwa binadamu, anakubali kujisalimisha katika katiba, anakubali kujisalimisha katika bunge, anakubali kujisalimisha katika mahakama ambazo zimezuliwa au zimeanzishwa na binadamu, na wakakataa ile haki ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja unakuwa umeingia katika shirki na tumemwacha Mwenyezi Mungu, tumekufuru moja kwa moja. Kwa hiyo tunaambiana haya ili tusije tukasema siku ya kiyama kwamba yo tulikuwa hatuyajui haya. Hakuna excuse kama hiyo siku ya kiyama kwamba eti mimi nilikuwa sijui. Hapana, haiwezi kitu kama hicho siku ya kiyama. Kwa hiyo tunataka